Kwa sababu hata kupanga queue italeta shida na italeta stampede na tupate casualties wengine, fatalities wengine wenye hatutaki. Ndio tunaambia wananchi, Baba being an enigma, sisi wote procession yote tuelekee Kasarani. Mwili ushatoka JKIA unaelekea Kasarani straight, na watu wataruhusiwa kuona mwili hadi hata kama ni saa 2 saa 3 ya usiku. Wajiangalilie, walie vizuri, alafu ndio tuende kupumzika. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa. Ni kauli kutoka kwa wabunge ambao wamekusanyika hapa na umepata kuwasikia kwamba wanatoa amri, wanajaribu kusema kwamba sasa mwili wa hayati Raila Odinga hautatazamwa hapa na Wakenya ambao wamejitokeza, manake idadi ya Wakenya waliojitokeza ni wengi sana. Kama unavyoona, hili ni lango ambalo hutumika na waheshimiwa kuingia katika majengo ya ubunge, hususan katika bunge la Seneti. Lakini kama unavyoona sasa, Wakenya wamejaa juu ya lango, wote wakitaka kuingia humu ndani, lakini wabunge sasa wanawaelezea tu kwa moyo mkunjufu kudumisha nidhamu, manake sasa shughuli nzima haitafanyika hapa. Kama ulivyo wasikia wabunge hao wanasema kwamba mwili utapotoka makafani ya Lee utaelekezwa moja kwa moja hadi uwanja wa kimataifa, uwanja wa kitaifa kunradhi, wa Kasarani, ambapo Wakenya wote watapata fursa ya kutazama mwili wa hayati Raila Odinga na kutoa heshima zao za mwisho. Kwa hivyo kwa sasa Wakenya wote wanaarifiwa kwamba shughuli haitafanyika tena katika majengo ya bunge kutokana na idadi kubwa ya watu, halaiki ya watu ambao walikusanyika hapa, na hiyo huenda vile vile ikasababisha ajali, manake idadi ya watu kuwa wengi na mvutano kuingia katika lango ambalo ni ndogo, basi kuna hatari kubwa sana kwa wananchi ambao walikusanyika hapa. Kwa hivyo Wakenya wote wanaarifiwa kwa sasa kutoka kwa viongozi kwamba waelekee moja kwa moja hadi uwanja wa Kasarani ambapo shughuli ya kutazama mwili wa hayati Raila Odinga itafanyika. Kule ndani vile vile tumeona kwamba polisi wa kijeshi tayari wameanza taratibu ya kuondoa lile meza ambalo lilikuwa limewekwa pale ambapo mwili wake ungewekelewa, na sasa wanaliondoa, manake sasa wanaambiwa kwamba tayari wanaondoka kuelekea katika uwanja wa Kasarani. Kwa hivyo ni hali ilivyo kwa sasa. Basi nitakuwa narejesha moja kwa moja hadi kwako studioni.
Karimu, usisonge sana na wewe.
Haki tutaumia Kenya sasa hivi. Wenye unatutetea. Unasema mzee.
Toa, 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 toa pale uweke bwana. Waziru. Nilikuwa nakwambia George anataka kufanya live kwa Ramogi, nitoe hapa ama niko kwa split? Ah, sawa.
Na mtazamaji, na kwa hivi sasa ni uhakika ukiangalia kinachoendelea bungeni ni kwamba mambo yamebadilika. Kila kitu kinaondolewa, kinapelekwa moja kwa moja katika uga wa michezo wa Kasarani kule ambapo wananchi watapata fursa ya kufanya kile ambacho wangefanya bungeni, lakini imelazimika kwa sababu ya idadi ya watu waliojitokeza na udogo wa eneo, ikalazimika kwamba shughuli ipelekwe kule Kasarani ili wananchi wote kwa wingi, kwa ukubwa wao. Kumbuka kuna idadi iko hapa, kuna idadi iko barabarani natoka JK na kuja hapa. Kwa hiyo wameangalia wakaona kwamba huenda ikahatarisha ule mpango wa siku ya leo. Kwa hiyo Mkenya, kama ulikuwa unaelekea bungeni, badilisha mpango, elekea moja kwa moja katika uga wa Kasarani, hapo utaenda kupata. Kumbuka kamati ile ambayo ilikuwa inaongozwa na naibu wa rais Bwana Profesa Kithure Kindiki imetoa tangazo rasmi kwamba shughuli zilikuwa zifanyike bungeni leo zinapelekwa Kasarani.
Ila hii haimaanishi kwamba ratiba ya kesho itaweza kubadilika. Ratiba ya kesho imesalia vile vile ilivyopangwa. Ni kutokana na wingi wa watu siku hii ya leo, wakaonelea kwamba majengo ya bunge ni madogo mno, haswa kwa halaiki ya watu ambao wanataka kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake Raila Amolo Odinga.
Na mtazamaji, kama kuna mtu ambaye alikuwa anakuwa na tashwishi na ushawishi na ukubwa alionao Raila Amolo Odinga katika uhai wake, hata katika umauti wake, bado marehemu Raila Amolo Odinga anadhihirisha ukubwa na ushawishi. Maana ukiangalia rais wa kwanza hayati Mzee Jomo Kenyatta, watu walipiga foleni katika ikulu ya Nairobi kuweza kuaga mwili wake. Daniel Toroitich arap Moi, watu wakapiga foleni wakaaga mwili bunge. Mwai Kibaki alikadhalika. Lakini kwa ushawishi alionao ukubwa na maabali ambayo ameweza kuyazungumza Dan Maanzo, bunge limeonekana kwamba ni sehemu chache.
Na kama unavyoona picha zako hizo, picha zinakujia moja kwa moja kutoka majengo ya bunge, wanajeshi wakifanya mambo yao. Ikumbuke kwamba walikuwa hapa tangu jana wakisafisha safisha mpaka asubuhi, lakini kwa hivi sasa wanaondoa sasa vile vifaa ambavyo walikuwa wameviweka kwa minajili ya kuweza kuulaza mwili wa mwenda zake Raila Amolo Odinga, na kwa hivi sasa wanaelekea hadi katika uga wa Kasarani. Hivyo basi wananchi wameambiwa wawe watulivu, waweze kuandamana nao hadi katika uga wa Kasarani kuweza kutoa heshima zao za mwisho siku hii ya leo, na kwa wale ambao watakuwa Nyayo basi itakuwa pia ni sawa hapo kesho.
Naam, bila shaka ndio ilivyo. Baba ataagwa rasmi katika uga wa Kasarani, wananchi waelekee Kasarani. Na lakini kesho itakuwa ni ile shughuli sana itakayoongozwa kiserikali ambayo itakuwa inafanyika Nyayo. Kwa leo hii watu wanaelekea Kasarani. Nafikiri hii Dan Maanzo, kwa kifupi tukiangalia tu picha za moja kwa moja watu wakiwa wanaondoka na wengine wako katika makafani ya Lee, hii inaonyesha nini kuhusu aiba ya kiongozi Raila Amolo Odinga?
Niseme ya kwamba kifo
Kutakuwa na mwingine sampuli hii
itakuwa ngumu sana Mkenya yoyote kufikia mambo.
kidogo tu kabla aweze kuendelea, naona kwamba pia ameweza kufika katibu wa chama cha ODM ambaye ni Bwana Edwin Sifuna aliyekuwa msafarani kuelekea India, alikwenda kumchukua kiongozi wa chama.
Edwin Sifuna.
Amefika asubuhi ya leo saa 3:36, lakini ameweza kufika mapema, ashabadilika katika shughuli ya leo, na hata yeye amelazimika kuja kuwarai na kuongelesha Wanachama, waombolezaji kuhusiana na kutulia na kumpa heshima. Nakumbuka jana akizungumza na Stephen